Promover TV, a home of testimonies.
Kuna watu mimi huwa nawashangaa, anahubiri anasema mimi nilikuwa mganga, halafu anakuja madhabahuni bado ana yale mapete ya kiganga yale, eti kayaacha ibaki ni shuhuda. Ushuhuda gani? Ushuhuda gani? Hayo yanakunywa damu za watu, halafu unataka ushuhudie nini? Uendelee kunywa? Bwana atusaidie sana. Au mwingine anauza mpaka dawa, eti dawa ya kukinga misukule, dawa ya magonjwa fulani, huku alikuwa ni mganga. Sasa hivi umetoka kweli? Baba mchungaji, naona kama Yesu labda tuliyempokea tumempokea Yesu tofauti tofauti, ila mimi Yesu niliyempokea aliniamuru kila kitu niachane nacho, kila kitu. Na nilikuwa na vitu ambavyo ningeshuhudia. Nilikuwa na ngozi ya mtu, nilikuwa na mkia wa nyumbu, nilikuwa na jino la kiboko, nilikuwa na fimbo ya chifu, nilikuwa na mkuki wa mlonda. Zote hizo nilinunua tena pesa. Ule mkia wa nyumbu unauzwa 1,200,000. Munyama kaka kuona nilikuwa naye aliyewakilisha majini jaa. Yule Tanzania hauzwi. Afrika yote wanauzwa sehemu hizi, Madagascar na Komoro. Bei ya yule jini ni milioni za Tanzania 375. Mimi nilikuwa nao wawili. Siku naokoka, sikutaka kubakiza ushuhuda, nilichoma vyote. Ushuhuda niliobaki nao ni zile alama ziko kwenye mwili, kwa kuwa siwezi kuukata mwili nikatoa. Nimebaki na kovu hii hapa ambayo nilitoa kafara mguu. Nimebaki na alama hizi hapa, huu mguu ulikuwa figa la kupika nyama za watu. Nimebaki na alama hapa, hii ni antidote chepa ambayo ni chapa ya kuzimu. Lakini nimebaki na alama hizi, hii ni lulu ya Sharifu, majini ya majini. Lakini hii ni alama ya kacha satanisti ambayo ilikuwa inanyonya damu lita 3 kila wiki kutoka kwangu. Imebaki alama hapa ambayo ina shimo lenye damu ambalo mjusi alikuwa anakula kwangu kila wiki lita 3. Hizo ni alama hazifutiki, maana ilitobolewa ni mwili wangu. Na siku naokoka, kuna madaktari wako Kigoma wawili. Daktari mmoja anaitwa Juma, dokta mfawidhi wa hospitali ya Maweni. Yule ndiye aliyekata nyama hapa, akaileta Bugando ipimwe. Wakapima hapa Bugando, ikakutwa nina kansa, huu mguu ukatwe. Lakini nikasema hivi, Mungu aliyeniokoa kama anataka niishi, anisaidie, aniponye niishi. Ila kama hataki niishi, na kufa na mguu wangu. Dokta wa pili aliyeniombea anaitwa Dokta Barunguza wa hospitali ya Maweni, amestaafu sasa hivi. Yule Barunguza ndiyo akaniambia hivi, basi mwanangu, kama unamwamini Mungu anaweza kukuponya, hebu twende kanisani, yamkini ukapona. Nikafika, mchungaji aliyenipokea aliitwa Mgunda, mpaka leo yupo Mji Mwema pale Kigoma. Yule aliomba, akaomba kibabe sana. Baba, kama unapenda kumponya mponye sasa, kama hutaki afe.
Lakini baadaye yule mzee aliongea kwa hasira, maana alichukia kilichokuwa ndani yangu. Akaniamuru nifunge siku 4 bila kula wala kunywa. Katika ule mfungo akatokea Papa Bieven na Papa Simo na Luka kutoka Kalemie Kongo, wamekuja kuhubiri pale. Papa Simo akaona roho ya shetani iliyokuwa ndani mwangu, akamwambia Mgunda mchungaji kwamba hii kijana ili ifunguliwe inatakiwa iko maombi ya ukombozi ya siku 5. Mgunda akasema kumbe sio siku 4 tena, 5. Nilikaa pale siku 5. Siku ya 5 kuna mama mmoja anaitwa Violet, mwenyekiti wa kwaya ya Mji Mwema EAGT, pamoja na kijana mmoja anaitwa Alex Barunguza, wakaambiwa waniwekee mkono ili Mungu atimize mapenzi yake. Wakaweka mkono, sikuona badiliko lolote pale. Baadaye akaja mchungaji mmoja anaitwa Joseph Zakayo Kavea, akaja kuhubiri pale kanisani. Wakati anahubiri, yale mashetani ndani yangu yakanipa uwezo, nikaanza kumloga yule mchungaji pale pale kanisani. Imefika siku ya Alhamisi, nikawa nimepanga niandike hati ya mashtaka ili Ijumaa tumshitaki yule pasta, tumshushe kuzimu. Ilipofika Ijumaa, pasta akabadilisha ujumbe kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Akasema, Bwana ameniambia leo tuongee habari za mbinguni. Nikasema, huyu kama angekuwa chifu asingejua mbinguni. Yamkini huyu ndiye Yesu. Nikanyenyuka na tambaa na buruza limguu, nikaenda kumsujudia yule pasta. Babu yangu Mgunda akanirusha kichula mpaka mapepo yakatoka. Ndipo akanifundisha kuomba, akanifundisha kuhubiri, mwisho nikakubali kuokoka. Nilivyokubali kuokoka tu, nikaongozwa sala ya toba na mama mmoja anaitwa Mama Njiti wa pale pale, alikuwa mshirika wa Mgunda. Alivyoniombea tu tukiwa kanisani, niliona kama vile maji ya baridi yanaingia ndani ya mwili wangu. Ndani ya masaa 3 tayari pakatoka usaha na minyoo 4 na mawe kama 6 hivi, na tayari ukawa mwanzo wa wokovu wa Katekela. Sasa kama nisingewaonyesha waombaji hizo zana wakazichoma, ningekuwa bado na wadanganya. Bwana asifiwe. Hata wale Freemason waliookoka, ushahidi wa kwanza wa kwamba umeokoka, una fimbo ya chifu na choma moto, una cheni zao zenye msalaba na Yesu aliyekaukia hapo, choma moto. Una kanzu zao nyekundu, nyeusi, nyeupe, choma moto. Lakini unahubiri umeivaa kanzu ya masoniki, utuambie umeokoka na ne ni no. Tusidanganyane bana, kama ni kuokoka situfanane na walokole. Bwana Yesu asifiwe. Ngojeni niwaambie mfano hivi ninavyoombea watu mapepo yanaanguka. Ningekuwa nimevaa pete, halafu nina ile kanzu ile yenye lina kofia juu hivi, halafu hapa lirefu kama joo kote huku limeshuka mpaka chini na fimbo yake ya chifu, na mngeokoka kweli? Mngesema huyu bado ni chama la wana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndugu zangu, ukiwa umeokoka, acha kuvitunza vile vitu eti ni ushahidi. Hatuna ushahidi wa wokovu wetu zaidi ya neno la Mungu na jina la Yesu na maisha yetu yenye matendo ya kitakatifu. Nje ya huo amna. Alafu sikiliza, bora hata watu wakikwambia unatafuta kiki, anayejua ukweli wa maisha yako Ni wewe na Mungu wako. Sisi unaweza ukatudanganya, lakini wewe ndo unajua ulitoka wapi na wewe ndo unajua unakwenda wapi. Sasa ukitafuta ushahidi mbinguni hutaenda nao, kule unaenda na maisha yako. Kwa hiyo ni vema kama ni wokovu tufanye mambo ya kilokole. Amen. Kuna mchungaji mmoja alikuwaga ni mtu wa kuzimu. Tulikutana anahubiri injili sehemu moja huko mkoa wa Kigoma, simtaji jina. Yeye akawa anahubiri, anawauzia na watu dawa, na akawapa mbinu kwamba ataenda nyumba kwa nyumba aanze kufichua misukule. Akaanza na kutoa utaratibu wa dawa ya kuzindua mtu aliye stroke, kwamba wanachukua maji, sijui wananunua kwake maji na dawa, huyo mgonjwa wanampeleka njia panda, wamlaze chari, sijui wamchape fimbo katikati ya kifua, akiamka wamchanye wembe. Ishi hivi si ni uchawi mwingine huu? Kwenye Biblia kuna wokovu na uponyaji wa jinsi hii. Hata mitume na manabii hawafanyagi hivi, wala hawakufanyaga hivi. Ukiona hivi, Mchungaji Magadura, mtu akiokoka kutoka kwenye uchawi na uganga, msifanye haraka kumpa maiki ahubiri. Atakuja kuwafundisha uchawi, shauri yenu. Mtu akiokoka kutoka kama kule Katekela alikuwa, kwanza kabisa hakikisheni anakuwa chini ya wachungaji, aombewe, afarakanishwe na hizo roho, hakikisha zimemtoka kabisa. Halafu afundishwe neno la Mungu sana, si tu neno, alijue, lijenge tabia, Roho Mtakatifu aingie humo ndani akavunje vunje maakiba ya mashetani. Ukishajiridhisha ameokoka, anza naye kumuhakiki. Tena mtu aliyekuwa kubaya, hata kama ana cheo, ukitaka ahubiri Injili, msimamie aanze kufundisha watoto, kwa kuwa watoto wana akili kuliko watu wazima. Akili za watoto ni hizi, kile cha kijinga wanachokipokea kinabakiaga hapo hapo. Ukimpa pipi mtoto anasahau mahubiri, anakumbatia pipi. Kwa hiyo huyu atakachokiongea hapa kwa watoto kitapotea, kama ni feki kitabaki hapo. Ila mtu mzima akiongea ujinga, na kama kuna mzima ambaye amewahi kuwa nao, ataukumbatia, atasema ni jibu la Mungu, kumbe ni shetani. Sasa kuipanda imani ni rahisi, kuing'oa ni kazi sana. Bwana atusaidie. Watu wazima, usinichukie kwamba nimekutukana, hapana, ila utanielewa ninachomaanisha, kwamba mtu anayetoka kule, anayetaka kuhubiri, ukishamtoa darasa la watoto, mweke kwenye chumba cha waombaji, aanze kuambia ushuhuda wake, aanze kuhubiri wana maombi na wale manabii, watumishi wa Mungu, wainjilisti na wachungaji. Kwa nini wana maombi? Akileta injili ya tunasemaga heresi, akileta heresi au matango mwitu, Roho Mtakatifu anawaambia hapo hapo kwamba hii ni fake news. Au manabii akianza kuongea uongo, yani ndo anaanza manabii, Roho wa Mungu anawaambia this is not, hii sio kweli, mtoweni madhabahuni. Wanamstopisha, shughuli inaishia hapo, anarudi kutengenezwa. Lakini akihubiri wachungaji, neno la Mungu limejaa hapa na ulezi wa huduma zote uko ndani. Kwa hiyo atajikuta anadhibitiwa mpaka ataenea. Lakini hawa watu tunachowakosea ni hiki, Ili mradi anafichua alimuua nani, vile magonjwa yanavyotengenezwa, akashuhudia vitu ambavyo viko kwenye maisha ya watu. Unamkumbatia, unasema huyu ndiye msaada wa kanisa, njoo ulisaidie kanisa. Unampa madhabahu ashuhudie. Ukimpa madhabahu, madhabahu ni mahali pa kunena habari za Mungu. Yeye anashuhudia mashetani. Kesho kesho kutwa, kwa kuwa anasalisali, atajua kusoma Mathayo 7:7 inasema ombeni mtapewa. Atasoma Mathayo 7:7 ombeni mtapewa, atashuhudia mashetani. Muda wa maombi haombi, anamwambia mchungaji omba. Hiyo mbegu kuing'oa kanisani hamtaweza. Badala yake ndani ya miezi kadhaa hilo kanisa wachawi wataingia. Yaani mtawakemea na wanawashinda. Kwa nini? Ushuhuda mtupu usio na neno lenye uvuvio wa Roho Mtakatifu, amini na kuambia ni chuo cha uchawi. Ndio maana hatupendi kuyashuhudia sana, ni kwa sababu ninajua madhara ya shuhuda bila Roho Mtakatifu na neno la ushuhuda wa Kristo, nitajikuta nimekufundisha uharibifu. Baadaye ushinde adui atakupiga yeye. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa hawa watu wanapochomoka huko, unampa madhabahu, atahubiri hapa, utaona ameshuhudia vizuri, unampromoti, nenda na EAGT, anaenda EAGT, anayashuhudia. Nenda na Pentecoste FPC, anaenda FPC, anayashuhudia. Nenda na Anglikana, anaenda Anglikana, anavishuhudia. Hatojazwa, ila atapata kiburi kwamba hata mimi ni mtumishi kama wao. Ataanza kutengeneza huduma ya maombezi, atawatoza hera, halafu atatumia mafunuo yale ya wazee wa kazi, atapiga uganga, halafu anataja Yesu. Wewe unajua katenda Mungu, matokeo yake ohoho, ina lillahi wa ina ilaihi rajiun. Bwana Yesu atusaidie sana. Siwapondi washuhudiaji wenzangu, ila nataka kusema maneno haya kwa kulisaidia kanisa. Jamani, haleluya. Bwana atusaidie. Ushahidi wa ushuhuda wowote ni hapa kwenye neno la Mungu. Na hapa neno hili la Mungu nalo Biblia inasema andiko lina uwezo wa kuua. Kwa hiyo hatukai tu kwenye maandiko, bali ndani ya maandiko tunataka uthibitisho ambao ni uvuvio wa Roho Mtakatifu. Na siri ya Roho Mtakatifu kwenye ushahidi wa andiko ni ushahidi wa vinywa vya watu wawili au wangapi? Watatu. Maana Roho aliyemo humu atasema humu, atasema humu, atasema mle. Wote tukikutana tutasema haleluya Bwana. Lakini umpakatae, umepakatae, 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 hata kama ni maandiko, weka X. Mungu hajipingi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ndugu zangu, wale watakaookoka, hata kama nitakuwa sipo, mchungaji Magadura hakikisha atoe vitu vyote na mvichome vyote hadharani. Hata kama ana cheni ameinunua milioni, choma. Hata kama ni nguo ya kanisa, imradi kapewa Freemason, choma. Mimi Katekela naweza nikasema nimeokoka tofauti. Hata Biblia ili mradi imetolewa Freemason na ipiga fire. Kama ni Biblia zinauzwa chama cha Biblia, niko razi ninunue upya nikupe hela, ila hii inakula moto. Kwa nini? Sio Biblia. We unaiona Biblia ila imenuizwa.
Kwamba unapoisoma yenyewe ipo kuhukumu lile neno la Mungu. Wameinuia. Ngojeni niwaambie, mimi nilikuwa mwanachama wa Freemason. Nguzo kuu ya Freemason ni Biblia. Freemason wanatumia Biblia na wanatumia msalaba kama wa wachungaji. Hiyo cheni yenye msalaba wanayo. Wanavaa na makanzu kama ya mashehe au wachungaji mapadili, na wanatembea sasa wenyewe wanampaka fimbo. Kwa hiyo hizi zana wanapozitumia wakija nazo kwetu eti nimeokoka, tukichoma hirizi yake tunachoma na hiyo nguo tena, tukichoma hiyo nguo na hiyo fimbo tunachoma, tukichoma hiyo fimbo na hicho kibiblia chake tunakichoma, na tukikichoma hicho na lile lishanga lake eti ni msalaba tunalichoma, halafu tunamuombea upya ajazwe Roho Mtakatifu. Kama ni Biblia tunamnunulia sisi. Jamani, haleluya, amen. Ukikiremba eti hili ni neno la Mungu tutalichoma, wewe neno la Mungu liko kwako. Na ukikiremba, ukimlea Mfilisti atakuua kesho. Bwana asifiwe. Kitu chochote ni kizuri kama ukikitumia vizuri, lakini kitu chochote ni kibaya kama ukikiwa kwenye matumizi mabaya. Ni silaha. Haya mahindi ambayo leo tunayapenda, tunayalima kwamba ni ugali, ni chakula, uamini usiamini, haya mahindi ndiyo yanayotengeneza pombe haramu kali sana inayoumaliza watu, inaitwa gongo. Haya mahindi. Sasa nataka uelewe, kitu chema ni kizuri ukikitumia vizuri, na kitu chema kinaweza kikawa kibaya ukikitumia vibaya. Na ndiyo maana wale wapotoshaji wa Injili wanatumia maandiko, lakini haya maandiko yanatusaidia kumjua Mungu, ila wao wanayatumia kuharibu maisha. Mimi wakati namtumikia shetani nilikuwa pia natumia maandiko ya Biblia kuharibu watu. Ukisoma kitabu kile cha Hosea kimeongea laana kuhusu mwanamke kutumbuliwa na watoto kusagwa vichwa. Tulilitumia lile neno kuhukumu watu. Kwa lile neno tulikuwa tunaingia ndani ya watu. Tukiingia ndani ya mwanamke mjamzito tunachomoa mimba. Mimba yenye miezi 8 unaichomoa. Kisa umemkamata kwa hati ya mashitaka na dhambi zake. Ukishamkamata kwa hati ya mashtaka na dhambi zake, unachomoa yule mtoto kwa dhambi ya mama yake. Miezi 8 yule mtoto akifikishwa kuzimu anatengeneza majini upili, yale majini yenye sifa ya kuoa na kuolewa na kuzaa. Tulichokuwa tunaweza kuchomoa mimba ndani ya mwanamke ni maandiko ambayo Biblia imesema kwamba wanawake wajawazito watatumbuliwa matumbo yao. Watoto wadogo hao tulichokuwa tunaweza kutoa kafara mpaka vichwa 10 vya watoto wachanga kwenye viringe na hatuzuriki, ni laana ya dhambi za wazazi wao. Tunawahukumu kwa maandiko. Kwa nini? Hati ya mashtaka inaeleza dhambi za mtu na sababu ya yeye kufa. Unaituma kuzimu, marusi fagelofo kale wanaipeleka angani, wanamwambia Mungu kwamba huyu ni mali yangu kwa hai hatia. Na yule Mungu ananyamaza, tayari tunapata haki ya kukuziba. Kwa hiyo maandiko ukiyatumia vibaya. Kwa nini Freemason wanatumia msalaba? Msalaba. Title ya msalaba, someni maandiko vizuri. Msalaba sio wa kanisa. Tangu Agano la Kale mpaka Jipya hakuna kanisa lenye msalaba. Ila msalaba ni laana. Hata maandiko yameeleza hivi, amelaaniwa mtu yule aangikwaye msalabani.
Kwa nini Yesu aliangikwa msalabani? Asingeangikwa tusingeokoka leo. Kwa hiyo hata tunapoweka misalaba kanisani haina ishara kwamba tunaabudu msalaba. Kanisa haliabudu msalaba, ila msalaba ni uthibitisho wa tangazo kwamba tumekombolewa na Yesu, ambapo tungeangikwa sisi, yeye ndiye ameangikwa. Ndiyo maana maandiko yanasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Jamani, haleluya! Sasa wale Freemason wanatumia msalaba kama ishara ya kumtuhumu mtu asipate haki ya kuwashinda kwa nguvu za Mungu. Ndio maana mimi mchungaji nilishajipiga marufuku. Mimi ukinipa zawadi ya cheni yenye msalaba, mbele yako naichoma. Yaani hata shingoni kwangu haitasogea. Haijalishi ni ya kichungaji, ni ya kiaskofu, ni ya kinabii na kitume. Naipiga fire mbele yako. Sitaki kabisa. Kwa nini? Yesu wangu hayuko msalabani. Alishatoka msalabani na aliangikwa mara moja, akatolewa akiwa amekufa, akazikwa, ila siku ya tatu alifufuka. Yu hai Yesu. Ile nguvu ya msalaba tunayoitaja ni upatanisho wa ukombozi ambao sisi ndo tungeangikwa msalabani, lakini masikitiko yetu ameyachukua yeye. Huzuni zetu amezibeba yeye. Ambapo tungekufa sisi, amekufa yeye. Sisi tusingefufuka, ila yeye amefufuka. Korinto wa kwanza 15 inasema, lakini Kristo amefufuka katika wafu, limbuko la wale waliolala. Tunaweka msalaba kwa ishara. Tunaimba hivi: usifiwe msalaba, lisifiwe kaburi linalo zidi yote. Mwisho, asifiwe Mwokozi. Jamani, kwenye msalaba, kwenye msalaba tunachokisifu kanisa sio msalaba, ni Yesu aliyeangikwa wapi? Msalabani. Kwa kuwa ile rana ambayo ingetuhukumu Bwana ameimaliza. Jamani, haleluya. Ndiyo maana akiwa msalabani Yesu aliongea hivi, imekwi, imekwi. Na katika ile imekwisha, wasomaji wa Biblia mumuulize hata mchungaji wenu, pazia la hekalu likafanyaje? Tia! Badala ya kuhani peke yake aingie patakatifu, mlango uko wazi, hata mwananzengo aingie tu madhabahuni akamwambie Yesu nisaidie, na Yesu anasaidia. Jamani, haleluya! Hebu gonga tano na mwenzako mwambie usitoke kwa Yesu. Sema amen. Kwa mimi Bwana nilipookoka hivyo vitu vyote nilivipiga moto, wala sikubakiza. Bwana Yesu asifiwe.
Promover TV, a home of testimonies.